E bwana, leo ni heka heka patashika nguo kuchanika, kwani kamera zetu za siri sana zimefanikiwa kunasa matukio matatu ya kichawi sana ambayo ukiangalia unaweza ukashangaa mpaka ukazimia ama ukafa kibudu kabisa. Ninakusihi ukiwa unaiangalia video hii mpaka mwisho, kuwa na mtu pembeni ili ukizimia upate wa kukupepea, mwisho wa siku usije ukafa kibudu. E bwana, tukio la kwanza linaonesha mtu aliyenasiana akifanya mapenzi na mke wa mtu. Yaani mashine ilivyoingia ndani tu haikuchomoka tena, ikabaki ndani humo humo. Tukio la pili linamuonesha jamaa aliyefanywa ng'ombe kwa njia za kichawi baada ya kufumwa akimla mke wa mtu uroda, yaani akimbandua na kumla na kumlambalamba kama mke wake. Lakini tukio la tatu ni la mti wa ajabu ulioanguka miaka mingi sana, lakini leo umeamka na kusimama kama zamani, yaani ni pata shika nguo kuchanika. E bwana, tuanze na kisa cha kwanza cha jamaa aliyegundua mke wake analiwa uroda na shababi mmoja. Akaamua kumuuliza mke wake, ila akakataa katukatu. Mwenye mke akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili aweze kuwanasa mubashara, yani live bila chenga, mashine ikiwa imenasiana ndani. Hata hivyo zoezi hilo alikufanikiwa, kwani licha ya jamaa kumpaka mke wake dawa kwa siri, bado hakufanikiwa kuwanasa wakinyanduana. Jamaa alirudi tena kwa mtaalamu wake, wakashauriana sasa waweke ile dawa nyuma, kwani huenda jamaa anakula ndogo almashuhuri kama tigo, huku akiwa hagusi kabisa mbele. E bwana, jamaa alipotoka kwa mganga wake alifanikiwa kumpaka mke wake dawa mkiani kwa siri kubwa, yani kwenye marinda kabisa, tayari kumwinda adui yake. E bwana, za mwizi ni 40, mambo yalijipa. Huwezi kuamini macho yako. Siku ya pili yake mwanamke alipoenda kwa jamaa, mashine ilinasiana mkiani. Kumbe ni kweli kwamba mchepuko alikuwa anapewa tope na kitumbuani halikuwa hazami kabisa. Sasa za mwizi ni 40 kama Waswahili wanavyosema. Mashine imezama kwenye tope, kutoka haitoki, tumia nguvu zote, ngome imenasa. Kizaazaa kinaanza. Mwenye mke alipoitwa alimkuta shababi huyo akiwa hapo hapo mkiani, hawezi kuchomoka. Ndipo rundo la watu likajaa, utamu wa ndogo umemponza, acha aumbuke sasa. Ni aibu iliyoje! Kisa cha pili kinamuonesha jamaa mmoja mfanyabiashara mwenye fedha zake aliyekuwa akimbandua mke wa ustadhi. Yaani ukiona alivyokuwa anachezea shanga za mwanamke huyo kiunoni, kama angekuwa mke wako ungezimia kabisa. Ni kwa vile tu maadili hayaruhusu, ningekuonesha live video yao wakiwa wananyanduana, uone jamaa anavyosugua ngozi kisawasawa huku akichezea shanga za mwanamke huyo, utadhani ni mke wake wa ndoa. Ustadhi aliona isiwe tabu, alimfuata jamaa kwa unyenyekevu mkubwa, huku akimwomba achane na mke wake, asitumie pesa zake kumlaghai mwanamke wake. Kutokana na jeuri ya pesa, jamaa alimdharau ustadhi. Aliendelea kumtafuna mwanamke huyo bila kuogopa chochote. E bwana, kilichomkera zaidi ustadhi, alianza kugundua kuwa mke wake alikuwa ameanza kufanywa nyuma, wakati yeye hata kuwaza kumwomba hajawahi. Mfanyabiashara huyo alitumia pesa zake kumrubuni mke wa ustadhi, kiasi kwamba kila alichoomba alipewa bila iana. E bwana, embu fikiria, unabaini mchepuko wa mke wako, yeye anazama kwenye tope, yaani anakula nundu ya mke wako, huku wewe hata kumwomba hujawahi. Ustadhi akaona isiwe tabu. E bwana, akaona aongee na mzee mwenzake kutoka Lindi, mashuhuri kwa uchawi wa kitabu, ili aweze kumsaidia kumnyoosha kibaka huyo, mwizi na chokora wa mapenzi ya watu. Mzee huyo mchawi kutoka Lindi alishika kitabu chake na akasoma haya chache tu, mambo yakajipa. E bwana, mwizi wa mke wa mtu alianza kugeuka kidogo kidogo, yaani akaanza kuwa mnyama, tena mnyama ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Huwezi kuamini macho yako, jamaa alianza kubadilika kuanzia miguuni. Alishangaa miguu inaota kwato. Mwisho wa siku miguu yake yote ilibadilika na kuwa miguu ya ng'ombe. Polepole sauti yake ilianza kubadilika. Alikuwa akilia kwa uchungu, ila sauti nayo kadri muda ulivyokuwa unakwenda ilianza kubadilika na kuwa sauti ya ng'ombe. Lakini tukio la mwisho kabisa ni tukio la kustaajabisha, la kuhuzunisha, la kuogopesha sana. E bwana, huko Tabora kimeumana, kimenuka, ni pata shika nguo kuchanika, yani mitaa imefungwa kabisa. Mti ulioanguka miaka mingi na gogo lake kulala hapo chini kwa miaka mingi sana, leo umeinuka wenyewe na kusimama tena na kurudia uhai wake kama mwanzo. Wananchi wanashangaa na kuchanganyikiwa, hawajawahi kuona tukio kama hilo la mti ambao ulikwisha kukauka ukiinuka wenyewe na kufanya maajabu, kuota tena na mwisho wa siku kutoa majani wenyewe. Mashuhuda wanasema waliuona mti huo ukiinuka tena ukisimama kabisa. E bwana, fuatilia kisa hiki, ni pata shika nguo kuchanika, ona jinsi uchawi unavyofanya kazi.
Mkoani Tabora, ambapo mti uliong'oka na kuanguka miaka 3 iliyopita kutokana na upepo mkali umeinuka na kurejea katika uhai wake. Mara baada ya kuenea kwa taarifa za kuinuka kwa mti huu, wananchi wengi wamefika katika eneo la tukio na kuanza kugombea, ambapo kila mtu akitaka kupata angalau gome au sehemu ya mti huo. Walioshuhudia tukio hilo wanasema walisikia sauti ya muungurumo na walipoangalia wakauona mti huo ukiwa unanyanyuka polepole.
Nikaona huo mti unainuka, nikamwambia baba, mti huo unainuka. Akasema mti gani huo hapo, huo msusi ulioungua. Naye akainuka akaja kuangalia, kweli akutoka unainuka. Unainuka kwa mgurumo mkubwa sana. Na mimi nikawa tunaushangaa mpaka ukanyanyuka kabisa, ukawa umesimama.
Ajabu, mimi mwenyewe nimepita hapo na tela la punda, kuta huu mti umedondoka chini, unaona? Wakati narudi nikakuta umenyanyuka. Hayo ndio maajabu niliyoyaona.
Nilipita hapa asubuhi, natoka safari zangu, nimefika hapa nikakuta huu mti umelala. Umeona bwana, kitendo cha kutoka hapa kufika nyumbani tayari ni wakaja watu wakasema ule mti pale njiani umenyanyuka. Nikaondoka kuja kushuhudia na ikakuta kweli umesimama ule mti.
Baadhi ya wazee wamesema hilo ni tukio la kustaajabisha, kwani hawajawahi kuona tukio kama hilo.
Sijui kinachoendelea sasa, kama ni Mungu au mizimu hatujui.
Afisa mtendaji wa kijiji hicho Mkolela Nsangano amesema wao wanaendelea kuwasiliana na wazee wa kimila ili kupata maoni yao juu ya tukio hilo.
Kwa kweli swala hili limekuwa ni la kutisha na ni la mshangao mkubwa katika kijiji chetu. Wazee wa kimila nimewashirikisha wakiwemo na waganga wa kienyeji.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tabora Dr. Saidi Ntahondi amewashauri wananchi hao kuacha kushambulia mti huo kwa imani za kishirikina, badala yake waulinde ili kujua hatima yake.
Hili ni tukio sio la kawaida. Kwa kuwa sio la kawaida, kila mtu atatamani kujua nini kilitokea. Lakini uamuzi mnaotaka kuuchukua sasa hivi, mnataka kufuta kabisa kisieleweke kilichotokea.
Huu ni mti aina ya msusi ambao wenyeji wanadai kwa takribani miaka 3 ulikuwa umeanguka na ukaungua.
Lakini leo umenyanyuka tena wenyewe. Wananchi wa eneo hili wametapakaa katika eneo hili wakiwa wanatoa magome ya mti huu wakidai kwamba wanakwenda kutumia hii kama dawa.